Hello, Umi, mambo vipi? Natumai unaendelea salama. Samahani nimechukua muda mwingi kuweza kukupa mrejesho kwa sababu wakati mwingine ni vigumu, yani siwezi kuona comments za kila mtu. Kwa hivyo conditioner ndo hii hapa. Naiona. Hii ndio conditioner hapa. Conditioner imeandikwa conditioner with jojoba oil. Hii ndio conditioner. Na sasa hili nalo wacha nikaweze kuambia wale watu ambao wanasema kwamba wanaweza kuosha tu nywele zao na shampoo alafu hivyo. Jamani, conditioner ndio inaweza kutia unyevu kwenye nywele zako. Conditioner ndio inaweza kumaliza ukavu kwenye nywele zako. Kwa hivyo kama wewe unaosha nywele yako na shampoo na ni hivyo tu unasuka nywele yako, na ndio maana wakati unafumua nywele, nywele zinadondoka, nywele zinanyofoka, zinakatika kwa sababu hazina conditioner. Conditioner kwa sababu conditioner inasaidia nywele yako inakuwa laini, nywele yako inapata unyevu kwa kuweka conditioner, shampoo ni ya kuosha. Kwa hivyo hii ndio shampoo ya hii conditioner. Shampoo alafu hii ni nayo ni nini? Ni conditioner. Kwa hivyo mimi naosha nywele na hii namaliza, alafu naeka nini? Naeka hii conditioner. Na sasa hapa sisemi kwamba hizi ndo products ambazo zinafanya. Kuna brandi nyingi sana unaweza nunua pale zile ambazo zipo karibu na wewe, lakini ninachosisitiza ni kwamba ukaweze kununua shampoo na conditioner. Alafu kitu kingine cha muhimu ambacho huwa nasema ni kwamba wakati unanunua conditioner au shampoo, hakikisha shampoo yako au conditioner imeandikwa hivi kwamba haina sulfates au silicones, parabens, propylene, paraffin oil or mineral oil, kwa sababu hizi ni kemikali ambazo ni hatari sana kwenye nywele zako. Zinasababisha nywele zako zinakuwa kavu alafu zinakatika, yani zinaharibu nywele kwa maneno mengine. Unaona hata hapa conditioner yenyewe imeandikwa kwamba haina hizi kemikali. Kwa hivyo kama wewe ni mtu ambaye unapenda kutunza nywele yako vizuri, na kwamba wakati unanunua shampoo au conditioner hakikisha kwamba ni zile ambazo hazina hizi kemikali hatari kwenye nywele zako. Unaona? Pia inategemea ni shampoo gani au conditioner gani unatumia, kwa sababu zingine zinakuwa hatari. Kwa hivyo hii ni conditioner ambayo unaweka kwenye nywele zako, lakini haichukui muda. Unaweza paka, lakini baada ya dakika kama 5 unasuuza nywele yako. Lakini pia kuna ile deep treatment ambayo pia ina condition nywele yako, kwa mfano kama hii hapa ambayo inachukua muda mrefu. Kwa mfano kama dakika 30, ukishapaka unasubiri dakika 30 ndipo unasuuza nywele yako. Unaona, hii inahitaji mtu atumie kama steaming cup au aweze kufunika nywele yake na karatasi kwa muda wa dakika 30. Unaona utofauti. Na kuna hii pia ni conditioner, lakini hii ni leave-in conditioner. Hii ni leave-in conditioner ambayo nimeipaka tu kwenye nywele zangu. Natumai kwamba hata unaona kwamba haijaisha. Ninaitumia hii. Jamani, hii ni leave-in. Yaani ina maana kwamba wakati unapaka hausuzi nywele yako, unaiacha. Na mara nyingi ukishaosha nywele yako na shampoo alafu conditioner, ukishamaliza conditioner, baada ya hapo unapaka leave-in conditioner ambayo unaiacha ndani kwenye nywele zako, hausuzi. Unapaka leave-in conditioner alafu unapaka mafuta, alafu basi utakuwa umemaliza. Jamani, natumai kwamba nimejibu swali lako mpenzi.